Mimi Sophia Edward Mjema naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji viongozi wa umma.
Wananchi, tegemeeni sana utumishi wangu. Tegemeeni sana kwamba mimi siku zote nitakuwepo kwa ajili yenu. Tegemeeni utumishi wangu uliotukuka.
Vijana wetu wengi ambao wanatafuta kazi baadaye kutaka kuajiriwa tu kwenye serikali wataweza kujianzisha wao viwanda vidogo, wataweza kusimama wenyewe na wakafanya biashara na wakaweza kujiondoa kuondoka kwenye uchumi ule wa chini na kwenda kwenye uchumi wa kati.
Labda humjui huyu Sophia Mjema ni nani, kiasi cha kupaa hadi kwenye ngazi ya chama, ambaye sasa atakuwa anaingia kwenye vikao vizito na vya juu kabisa vya chama.
Mkumbuke watu wote wanaotakiwa kuondoka ni hao ambao wako kwenye barabara, watu ambao wako mbele ya maduka, watu ambao wako sehemu zisizo rasmi. Sisi tumeshatengeneza na tumeshatenga eneo ambazo ziko rasmi na mpaka sasa hivi hapa ujenzi unaendelea.
Jina la Sophia Edward Mjema limekuwa gumzo baada ya kuchukua nafasi ya aliyekuwa anatangaza majina hayo ambaye ni Shaka Hamdu Shaka.
Ndugu Sophia Edward Mjema sasa hivi ni RC ama ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Yeye amechukua nafasi ya ndugu Shaka Hamdu Shaka, ambaye ndugu Sophia Mjema anakuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi. Ndugu Sophia Mjema ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye ndio anakuwa mrithi wangu.
Januari 14, 2023, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kikao maalum chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan iliteua safu mpya ya wajumbe 7 kutoka Tanzania Bara na Zanzibar pamoja na Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Yapo baadhi ya majina maarufu na mengine mapya ambayo yamepenya, lakini jina la Sophia Edward Mjema limekuwa gumzo baada ya kuchukua nafasi ya aliyekuwa anatangaza majina hayo ambaye ni Shaka Hamdu Shaka.
Lakini wanne ni ndugu Sophia Edward Mjema. Ndugu Sophia Edward Mjema sasa hivi ni RC ama ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Yeye amechukua nafasi ya ndugu Shaka Hamdu Shaka, ambaye ndugu Sophia Mjema anakuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi. Ndugu Sophia Mjema ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye ndio anakuwa mrithi wangu.
Sophia Mjema ndiye katibu wa itikadi na uenezi wa sasa wa CCM ambaye amechukua nafasi hiyo akiwa ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Labda humjui huyu Sophia Mjema ni nani, kiasi cha kupaa hadi kwenye ngazi ya chama, ambaye sasa atakuwa anaingia kwenye vikao vizito na vya juu kabisa vya chama. Basi usipate tabu, Global TV na kuletea makala iliyoshiba yenye kukidhi kiu yako ya kumjua hasa huyu Sophia Mjema ambaye ana mengi ya kusimuliwa yaliyojificha ambayo hujayasikia popote pale. Kabla ya kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga, amekuwa mkuu wa wilaya tofauti nchini kuanzia Lushoto mkoani Tanga, Temeke na Ilala jijini Dar es Salaam pamoja na Arusha. Taarifa rasmi kufikia kwamba Sophia Mjema ni mzaliwa wa mkoani Kilimanjaro, Gonja Maole, huko Upareni, ingawa amekulia jijini Dar es Salaam.
Sophia Mjema alianza masomo ya darasa la kwanza akiwa na umri wa miaka 4 tu pale katika shule ya msingi ya Bunge Posta jijini Dar es Salaam, lakini baadaye alihamishiwa shule ya Olympio iliyopo Upanga. Pale Olympio hakukaa sana kwa sababu wakati huo serikali iliamua kubadilisha baadhi ya shule kuwa za Kiingereza, hivyo wazazi wake wakamhamishia shule ya msingi ya Muhimbili na kuhitimu elimu ya msingi. Kidato cha kwanza hadi cha nne Sophia Mjema alisoma shule ya sekondari ya Kisutu na kidato cha 5 na 6 alisoma shule ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Alipomaliza kidato cha 6 alikwenda mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria pale Ruvu kwa mwaka mmoja. Baada ya hapo alisoma kozi mbalimbali na baadaye alipata udhamini wa masomo nchini Uingereza kwenye chuo kikuu cha Sunderland ambako alisomea kozi ya Computer Basic Information System akijifunza namna ya kutengeneza mifumo kwa maana ya programs. Aliporejea nchini Tanzania, Sophia Mjema alifanya kazi ya kuajiriwa katika kampuni ya Cats Computers akiwa ni mtaalamu wa kompyuta, kisha alikwenda kufanya kazi kwenye kampuni ya mafuta ya BP katika kitengo cha masoko. Mwaka 2005 alianza mdogo mdogo kujiingiza kwenye ulingo wa siasa, kwani ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Wakati huo alikwenda mkoani Kilimanjaro kuwania nafasi ya ubunge viti maalum kupitia CCM, ambapo aliambulia nafasi ya 5 kati ya wagombea 57. Mwaka 2006 aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Sophia Mjema kuwa mkuu wa wilaya ya Lushoto huko mkoani Tanga. Alidumu miaka 4 tu kabla ya kuhamishiwa wilaya ya Ilala. Akiwa Ilala ndipo Mjema alipowika sana kutokana na namna alivyotekeleza mazoezi mbalimbali ya kuiweka wilaya hiyo kuwa safi na kuwa na taswira ya kimaendeleo. Mwaka 2020 Sophia Mjema alikuwa mmoja wa viongozi wa serikali ambao waliamua kuomba kwenda kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM. Sophia Mjema alirusha karata yake kwenye jimbo la Ilala, lakini kura hazikutosha, kwani wajumbe walifanya yao na akajikuta akizidiwa na mbunge wa siku nyingi wa jimbo hilo Mussa Azzan Zungu, ambaye kwa sasa ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo Sophia Mjema akawa kimya, lakini ghafla miezi 8 baadaye jina lake lilikuwa miongoni mwa wateule wa ukuu wa wilaya wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo Sophia Mjema aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Miezi 4 baadaye, yaani Oktoba 2021, Rais Samia alifanya teuzi mbalimbali huku akimteua mkuu wa mkoa mmoja ambaye alikuwa si mwingine bali ni Sophia Mjema aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na sasa ni katibu wa itikadi na uenezi wa CCM. Hii ndio safari ya Sophia Mjema ambayo wengi wanaamini hapo sio mwisho, bali safari inaendelea. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa makala kama hizi, nikusihi sana mtazamaji kuendelea kufuatilia Global TV Online kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Ya
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021.
K
Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
N L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
L Z 2 L.